Katika barabara kuu za Eldoret zilitatizika hii leo baada ya wakaazi wenye ghadhabu kufunga barabara kufuatia utata wa ardhi. Hii ni baada ya polisi kujaribu kuwafurusha mamia ya wakaazi kutoka kwenye ardhi ya takriban ekari 100.
Ni hapa katika shamba hili Ziwa, eneo bunge la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo kuna mzozo wa ardhi na kila mmoja anadai ni mmiliki halali wa sehemu hii ya ardhi.
Mahakama ilitoa amuzi yake kwa vile tulipeleka kesi kotini na akatupatia haki yetu kwa sababu tulinunua shamba.
Shamba hii mzee alinunua wakati ule 1960s. Hata mimi sikuwa nimesaliwa.
Yale maneno ambayo yanaendelea hapa hatuoni kwamba ni mbali sana na yale maneno Kinoti anajaribu kufanya kule Nairobi.
Hii ni legally, sababu watu wakilala, watu wengine wanakuja chukua shamba ya watu, wanasema hii shamba hakuna mtu. Kufika huko ofisi wanasema hapa ni forest.
Tukiwa hapa na wazazi wetu, shamba kamili imenunuliwa na wazazi wetu, tunaishi, lakini tunashangaa mambo ambayo imetendeka.
Viongozi pamoja na wakaazi wameshutumu vyombo vya usalama kutaka kuwafurusha wakaazi ambao wamekaa kwenye shamba hili kwa miongo mitano, wakiapa kuwa katu hawataondoka.
That one can never happen. It can never happen so long as they are still alive. Okay. So we are calling upon the government, let them sort this issue.
Watu wamekuwa hapa miaka mingi, zaidi ya almost 50 years.
Cha kushangaza mno ni kwamba serikali imeanza kufanya kazi kama mwizi mwenyewe. Serikali imekuja usiku kabla watu bado wanalala, wakasema ati wameleta survey na polisi wengi.
David Soit ambaye anadaiwa kuwa mmiliki wa shamba hilo kulingana na stakabadhi za mahakama, akisema kuwa imemchukua muda mrefu kupewa shamba hilo na kuwa wakati umewadia. Soit anasema wakaazi walio kwenye shamba hilo hawana stakabadhi halali na wana majuma mawili kujipanga. Soit ambaye kwa mujibu wa stakabadhi za kumiliki shamba hilo tangu mwaka 1973 anasema ingawa imechukua muda kupewa shamba hilo, hatarudi nyuma hadi pale apate haki.
Zile title anasema wako nazo, nikaanza kusema ni gushi kwa sababu shamba ni leasehold na wako na title ya freehold.
Wakazi nao wakidai kuwa walinunua shamba hilo kutoka kwa dalali, lakini kulingana na barua hii, dalali huyo anapinga kuliuza shamba hilo. Sasa kesi hii imeelekezwa mahakamani. Sasa ni vuta ni kuvute katika mzozo wa shamba hili, na kila mwamba ngoma anavuta upande wake, na kila ambacho wanaomba serikali ni kwamba iweze kutoa suluhu ya kudumu ili waweze kuishi kwa amani na kupata haki. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.